Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kinachopita mbele yako sasa ni kikundi cha kwanza cha gadi ya pili kinachoongozwa na Serviceman Musa Kibandiko.
Program ya BBT itakufa, lakini kila siku zinavyozidi kwenda wanaendelea kuwa proven wrong. Serikali imedhamiria kuhakikisha programu hii inaendelea. Sasa hivi nyumba zimekamilika, mashamba yamekamilika, na nimeambiwa mmeomba kidogo siku chache mwende mkale Christmas, na ninajua mmeshapewa kidogo maokoto kwa ajili ya nauli ya kwenda nyumbani na kurudi. Ninataraji kwamba tarehe 15 mnafika site na kukabidhiwa shamba lenu na hati yako na kukabidhiwa makazi yako ili uweze kufanya shughuli za uzalishaji. Na tutaendelea kumwomba mkuu wa JKT kwenye eneo lolote la program ya BBT, JKT wataendelea kuwa karibu na nyinyi kuwafuatilia kwamba tumekupa ardhi, tumekupa nyumba, tumeweka mtaji kwako. Je, una nidhamu ambayo inategemewa na taifa hili, ili ukiharibu kule kule shambani tunakuondoa, kwa sababu Watanzania ni wengi sana wenye kuhitaji nafasi hii. Nimalizie tu kusema kwamba ninakushukuru sana Meja General na nawashukuru wakufunzi wote waliofanya hii kazi. Tumeona uniformity, tumeona nidhamu, tumeona training. Na mimi niwapongeze sana. Sasa hivi nyinyi mnaitwa serviceman na service girl, si ndio? Nyinyi ni wapiganaji. Mmekuwa recruited kama askari wa JKT. Saa yoyote taifa likiwahitaji kwa shughuli yoyote, maana yake kiapo chako ni kwa taifa lako. Utarudi kuja kutumikia taifa lako. Na hii ndiyo dhamira na nia ya serikali hii. Umaskini wa nchi unaondolewa wa mtu mmoja mmoja, alafu umaskini wa taifa. Taifa limeweka fedha kwenu, limeweka matarajio kwenu na vijana wengine. Lakini program ya BBT ina secondary level. Wakulima walioko mashambani, Mheshimiwa Rais aliongoza delegation mwezi wa 8 mwaka huu, alizindua program kwa ajili ya wakulima wadogo ya BBT, ambapo tunaenda kuwachimbia visima, tunaenda kuwawekea tenki za lita 5,000, tunaenda kuwapa irrigation kit ya eka 2.5. Zile ni fedha za umma. Nimemwambia katibu mkuu tutalihusisha jeshi kwenye programu hizi kwa sababu hizi ni fedha za umma. Mara nyingi miradi mingi ya serikali tunayoifanya mingi hupotea kwa sababu tunakosa ile kitu kinachoitwa military discipline. Sasa tutalihusisha jeshi. Wewe mwananchi popote, tukikuchimbia kisima, tukikuwekea tenki, tukikupa lita 5,000 na irrigation kit, tunakuweka kwenye database. Tunawaambia tu siku moja JKT, hebu nenda Nzega, kijiji cha Mwanzoli, tuliwachimbia wakulima watano, kawaangalie ile solar panel ipo. Wengine wanaweza wakauza, kwa sababu hizi ni fedha za umma. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais kafanya jitihada, mradi huu kwa jumla ya miaka 7 tutatumia bilioni 1.8 dola kwa nchi nzima. Na Mheshimiwa Rais ameongoza delegation ya nchi yetu toka mwezi wa 8 anafanya fund mobilization. Mpaka sasa tumeshakusanya zaidi ya dola milioni 610 kwa ajili ya program ya visima 65,000, mabwawa na kufungua mashamba kwa ajili ya vijana na kina mama. Serikali imedhamiria na wote watakao benefit tutawapitisha hapa. Na nimemwambia katibu mkuu, narudia tena, fezi ya pili ya BBT wanaanzia Makutupora, ili wakitoka wanaitwa serviceman na service girl. Baada ya hapo watakuwa na uchungu wa kutunza rasilimali za nchi yetu.
Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kuonyesha uzalendo na kupambana na kuweka maslahi ya nchi mbele, na nyinyi kuonyesha uvumilivu katika hatua hii. Maneno yalikuwa mengi, si ndio makamanda? Walisema sana, si ndio? Na sasa tunafika mwisho, si ndio jamani? Nawashukuruni sana, Mwenyezi Mungu awajalie. Na kushukuru sana Meja General, na washukuru mkuu wa kikosi, naendelea kuwashukuruni sana kwa hatua hii. Asanteni sana, na nitangaze rasmi kwamba sasa tumefika mwisho wa mafunzo, na nyinyi sasa si muda mrefu mnaenda kukabidhiwa maeneo yenu ya mashamba ili muendelee kuwa wazalishaji mali na kuweza kupambana na umaskini katika taifa letu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awajalie.
Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.